Huko Maralal, kaunti ya Samburu, wametoa wito kwa serikali kuratibu sheria za kuwalinda wafungwa wa zamani dhidi ya unyanyapaa na kubaguliwa na jamii wanapotafuta nafasi za ajira. Wanasema kuwa hawatumii kikamilifu ujuzi waliopata walipohudumu vifungo vyao gerezani kutokana na changamoto zinazowakumba wanapotangamana tena na jamii. Na jinsi mwanahabari wetu anavyotuarifu, wafungwa hao wa zamani wameamua kutumia mbinu mbadala za kujipatia riziki.
Hili la vifaa vya kielektroniki linamilikiwa na mfungwa wa zamani Maina Stima. Ni biashara aliyoanzisha mwaka 2005 muda mfupi baada ya kuachiliwa kutoka gerezani.
Geni nikapatana na watu tukawa na urafiki kidogo na tukaenda kujivinjari mahali, na tulipokuwa tunalipa bill ikasemekana ile pesa tulikuwa nao 1000 ilikuwa fake, na ikawa tukasukumwa sana mpaka tukajikuta ndani ya jela. Na nilikaa huko kutoka 2003 mpaka wa mwaka wa 2005 mwezi wa 6 ndo nilimaliza kifungo changu.
Alipokuwa akihudumu kifungo chake gerezani, Maina anasema kuwa alipata ujuzi wa kuweka nyaya za umeme kupitia mpango wa mafunzo gerezani.
Nilijifunzia kazi ya stima huko, kazi ya wiring. Na wakati nilitoka huko, ingawaje ilikuwa vigumu kujiuza, niliweza kupatana na mafundi wengine ambao tukienda nao kwa field wanaona huyu mtu kuna kitu anaelewa.
Alipoachiliwa huru alishindwa kupata kazi kutokana na unyanyapaa katika jamii na akaamua kujiajiri.
Walikuwa wame give up na maisha yetu, so hawakuwa wanataka hata uhusiano. Mtu anaweza fikiria wewe ni mwizi, mwingine anafikiria uliua kwa sababu amesikia umetoka jela. Hiyo stigmatization hiyo ilikuwa challenge sana kwangu.
Kila mtu anapenda uhuru, lakini kwa baadhi ya wafungwa wa zamani huko Maralal, kaunti ya Samburu, ni heri wafungwe tena gerezani badala ya kuishi katika jamii inayowakataa na kuwatenga.
Kwa nini mtu ambaye ametoka prison ako na ujuzi, ako na certificate zake, ambaye akiomba tu kazi nzuri tu ya kuhudumia wananchi kwa ofisi ya serikali anakosa?
Angetusaidia tu kidogo, tukitoka at least unaenda unaanza kazi yako, unaachana na crime kabisa, kwa sababu sasa tumerekebika.
Changamoto kubwa ni kupata ajira. Wafungwa walioachiliwa huru hupata ugumu kupata na kudumisha ajira, kwani waajiri huchelea kuwaajiri watu walio na rekodi za uhalifu.
You help us create awareness so that the community can be able to accept back our graduate as people who have been reformed and are ready to stay a meaningful life so that they do not return back to crime.